Chama ni mchezaji ambaye ana enjoy ball, apendi migongano, apendi mikimbizano. Ni mchezaji ambaye anapenda kutulia, anapenda mpira upigwe kwenye nyasi, apokee mpira, apige zile penetration passes zinazostahili kupigwa. Kwa hiyo mchezaji wa namna hiyo ukideserve na eneo lake ambalo anakaocheza, eneo la attacking midfielder, eneo la namba 10, ni mchezaji ambaye hahitaji spidi kubwa, na ndio maana muona Stephane Aziz Ki, magician player, hana spidi kubwa. Mwangalie Pacome Peodoh Zouzoua, hana spidi kubwa, lakini angalia difference ya Chama na wachezaji ambao wanacheza pembeni, mfano kama Augustine Okrah Magic aliyopita, Pape Ousmane Sakho, mwangalie Peter Banda, angalia kasi ya Jose Luis Miquissone na utofauti wa kasi ya Clatous Chota Chama. Unaliona Young Africans, utulivu wa Stephane Aziz Ki haufanani na kasi ya Maxi Mpia Nzengeli. Hii inatafsiri nini? Nature by number, namba zao wanapokuwa ndani ya high pitch. You know, Stefan Aziz nani Clatous Chota Chama kukosa spidi haimfanyi kukosa namba ndani ya kikosi cha Young Africans, kwa sababu itadipendi kocha anataka kumtumiaje. Na ndio maana muda mwingi tulipokuwa tumekosa winga namba ya juu namba 11, alilazimika kwenda Stephane Aziz Ki kuwa kama orthodox winger, mtu ambaye ana uwezo wa kuingia ndani kutengeneza viungo watatu. Kukosekana kwa mchezaji asili mwenye kasi mpaka ukaja ujio wa nani, wa Augustine Okrah. Kwa hiyo ana uwezo wa kuja Chama akacheza juu au akacheza katikati, au Chama vile vile ana uwezo akaja akacheza kama namba 8 holding midfielder au akacheza box to box na Khalid Aucho kwenye eneo la 8, juu yao akawa Stephane Aziz Ki, pembeni akawa Peodoh Zouzoua, pembeni akawa Maxi Mpia Nzengeli, juu akawa Joseph Guede au Prince Mpumelelo Dube. Vile vile Chama ana uwezo akacheza namba 10, Stephane Aziz Ki akasogea pembeni, pembeni akawa Maxi Mpia Nzengeli, chini ya 8 akawa Pacome Peodoh Zouzoua, 6 akawa Khalid Aucho, kikosi cha kuchukua ubingwa. Kwa hiyo kuna wakati mashabiki tutazungumzia kiushabiki na kuna wakati mashabiki tutazungumzia kisoka. Ukizungumzia kisoka, ukimwacha Stephane Aziz Ki ndani ya ligi hii ya Tanzania, ubora wake wa kuitumia namba 10, unapata wachezaji wawili pekee ambao wanaitendea haki namba 10 ndani ya ligi hii ya Tanzania. Unazungumzia foreigners na local player wa ndani, wachezaji wa ndani na wa nje. Ukitoto wachezaji wote wa ligi hii, ukimtoa Stephane Aziz Ki uwezo wa kudominate namba 10, wanabaki ni wachezaji wawili. Unamzungumzia Stefan nani, Faisal Salum Abdallah, unamzungumzia na Clatous Chota Chama. Ukija kwa wazawa kwenye namba 10 unamkuta Ali Awesu Awesu wa KMC, kapteni yule. Hawa ni wachezaji ambao wanaitendea haki namba 10. So kwa mchezaji kama Clatous Chota Chama, kitendo cha dirisha la usajili kuwa wazi na yeye akaamua kutafuta maisha mengine, akaamua kuhitaji medali, akaamua kuwa bingwa katika mabingwa wa ligi, akaamua kuonekana Champions League, umenelewa? Akaamua kuonekana kwenye dunia, sio nje ya dunia. Maanake kuna kipindi mchezaji inabidi ucheze ndani ya dunia, na dunia ni Champions League. Ukiamua kucheza nje ya dunia, ambayo nje ya dunia ni shirikisho, ni wewe. Lakini mchezaji mkubwa matamanio yake ni kucheza ndani ya dunia, na ndani ya dunia ni Champions League. Tunamkaribisha Jangwani, ataipata furaha ambayo anaipata Jonas Gerard Mkude, ataipata furaha ambayo anaipata regular miaka 20 ndani ya kolo chakavu, namba pekee ambayo toka alivyoivaa ile jezi hajawahi kupata mrisi wake. Jonas Gerard Mkude, bonge la namba 6, namba 6 ya maana kweli kweli, central back midfielder wa hali ya juu. Jonas Gerard Mkude anaipata raha ya hali ya juu, amesahau mateso kabisa pale Jangwani, ni raha juu ya raha, mateso kwake amekuwa basi. Kama walihisi ni mlevi, ameshaisahau pombe. Kama walihisi ni mtu wa starehe, ameshasahau starehe. Jonas Gerard Mkude anakuwa ni mchezaji ambaye kama wa miaka 23, balaa lake umeliona dhidi ya mechi ya Mamelodi Sundowns home and away. Unaona vile Temba, unaona vile Teboho Mokoena na Maseo Allende wanavyoteseka, unamuona vile Kakena anavyoshuka chini kuhangaika. Angalia vile Khuliswa Mudau na mwenzake kule na nani Mudiba alivyoingia, watu wanateseka. Unamuona Relon Mokoena haioni ile build up yake pale kwenye eneo la viungo, haoni kabisa uhai wa Mamelodi kwenye eneo la 10 kwa uwezo wa Jonas Gerard Mkude alivyoituliza timu pale katikati. Akija mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama anakuja kuongeza madini ya hali ya juu. Tanzanite unazungumzia dhahabu, vyote vikija kuungana tunajenga World Cup, Young Africans World Cup. Yani mfano Young Africans ni mfano wa World Cup, wachezaji wenye madini ya hali ya juu. Karibu sana mwamba wa Lusaka kama wanahitajika kuja, ila kama wana uwezo wa kumdhibiti wamdhibiti, lakini sijui watawezaje, kwa sababu wanafanya kazi mbili kwa wakati huu mmoja. Mbweha wanatimuana porini, huku hao wao wanataka wawe nyani wakachume ndizi. Sasa sijui wataamua lipi, wataamua kuwa nyani wachume ndizi au wawe mbweha watimuane porini.
Wanasema kwamba wenyewe kila inapofika dirisha la usajili kifunguliwa, Young Africans ndio inayemsajili Chama, lakini kucheza anacheza Simba.
Ni jukumu letu, jukumu la Young Africans ni kumsajili kila mchezaji bora, na hii nataka niseme kwa mashabiki wa Young Africans wawe huru na wawe na uhuru wa kuzungumza. Akitokea kolo chakavu akakwambia kila msimu unamsajili Clatous Chota Chama, yes, mwambie yes and 100%, wala hatuna shaka na hilo, kwa sababu tunaona pale alipo Clatous Chota Chama hadeserve kuwepo. Yaani ukiona sisi tunamsajili Chama, tunamtakia Chama malengo bora, tunamtakia Chama awe mchezaji bora, tunahitaji Chama afike mbali, hatuhitaji Chama awe pale. Class ya mchezaji kama Clatous Chota Chama ni heri akacheze Mtibwa kuliko kucheza kolo chakavu.
Mtibwa ipo championship.
Nakwambia kabisa, yani class ya Clatous Chota Chama ni heri akacheze Mtibwa kuliko kucheza kolo chakavu.
Uheri iko wapi?
Kwa hiyo sisi kumsajili Chama ni haki yetu ya msingi kila msimu. Kwanza moja, kwa mapenzi, kwa sababu ni mchezaji, lakini mbili, kwa sababu pale alipo hastahili kuwepo. Wanamnyonya kiwango chake, wanainyonya energy yake, wanamaliza umri wake. Umri wa Clatous Chota Chama, laiti angekuwa Young Africans tungezungumza mengine saizi, tungezungumza Man City imemhitaji, tungezungumza na compete number na Kevin De Bruyne, tungezungumza saizi ipo Barcelona, tungezungumza saizi ipo Real Madrid huko, tungezungumza saizi anacheza huko na National Ahli, tungezungumza anacheza Sierra Berkane, akama angekuwepo Young Africans. Kwa hiyo sio dhambi kumsajili Chama kila mwaka akacheza kwao, ila ni dhambi Chama kuendelea kuwepo kolo chakavu. Hili ndiyo kosa. Kumsajili sisi Chama na kuto kucheza kwetu sio dhambi, ila ni dhambi yeye kuwepo pale kolo chakavu, kwa sababu anaharibu umri wake na anapoteza muda. Huwezi kucheza timu ambayo haikupi medali, huwezi kucheza timu ambayo haina medali ya kafu, huwezi kucheza timu ambayo ni mwaka robo iliyo, yani ile ndo mwaka robo sugu. Ukisema mwaka robo sugu ndo ile. Yani pale robo mpaka wamezoeleka, yani kama nyampara la robo, lile ndo nyampara la robo. Si umeelewa? It's too late.
Kimbiza Mr. VAR.
Utaniua. Nakwambia ukweli.
Kwenye timu yao watakukimbiza.
Acha ukweli usemwe. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema kulil haqqa wa in kana murra. Sema ukweli japo inaumiza. Kuna wachezaji wapo pale kolo chakavu hawastahili kucheza pale. Ni heri wakahangaike huko. Muangalie Shemalon, bonge la kitasa. Anawezaje kuwa pale? Sio dhambi kuwazungumzia wachezaji. Young Africans ni klabu ya mpira, sio klabu ya ngumi. Pale sisi hatusajili wakina Karimu Mandonga kaka. Huwezi kumleta mchezaji ana midredi, sura inatisha. Hivi ule Pao Omar Jobe walimtoa wapi? Yule alikuwa mchezaji, alikuwa bondia. Yaani kuna vitu kabisa havi make sense kwenye head ya binadamu. Sijui umeelewa. Kwa sisi kama sisi Young Africans hatutoacha kumsajili Chama, tutamsajili mpaka Chama aondoke pale. Yaani sisi tuna, yani Chama kama roho inawauma kumsajili, tunamsajili mpaka aondoke. Hamwezi kuwa na mchezaji mwenye class kama ile.
Sasa angalia, ukizungumza sana utafanywa. Umesikia kilichowatokea wenzako huko mashabiki bana, taarifa imetolewa hapo jana.
Sidhani kama club kama Young Africans inaweza kunambia hatutaki ujihusishe na Young Africans yetu kwa sababu umesema tunamsajili Chama. Msemaji wetu ALLY Kamwe, mwenyekiti wa wasemaji barani Afrika, msemaji mwenye medali ya kafu barani Afrika, msemaji pekee anang'aa, ngozi yake imeng'aa kuliko wasemaji wote barani Afrika, msemaji pekee ambaye anapokea mshahara mkubwa kuliko wasemaji wote barani Afrika, msemaji ambaye mwili wake ni mdogo lakini kitumbo chake kimesogea na kitambi Tanzania nzima kuliko wasemaji wote, Ali Shaban Kamwe, mchezaji, yani msemaji mwenye akili kuliko wasemaji wote. Popote unapomuona Ali Shaban Kamwe, umemuona msemaji mwenye viwango vya hali ya juu CAF na FIFA. Popote unapomuona Ali Shaban Kamwe, umemuona kiboko Ya Kolo Chakavu. Yaani Kolo Chakavu wapo razi wakipita mtandaoni waone zile goli 5 kuliko kumuona Ali Shabani Kamwe. Sijui umeelewa? Aliwahi kusema hivi, tutamsajili Rastaman. Kolo Chakavu akakimbilia kuongeza mkataba kwa Kibu Dennis. Haya, na yeye pia afungiwe. Sio dhambi. Yaani unapokuwa mtu wa mpira, kuzungumzia kusajiliwa kwa mchezaji wa timu nyingine sio dhambi. Ametoka kwetu sisi Faisal Salum Abdallah ameenda Azam. Watu waliamini kuondoka kwa Faisal Salum ni kufa kwa Yanga. Tumekutana na Azam mara 3, tumempasua mara 2, kapasuka tupasua mara 1. Msimu huu tumefanya makubwa kuliko hiyo Azam na Faisal aliotoka kwetu akiwepo. Kwa hiyo sisi hatuwezi kufikia huko. Huko ni maeneo hayo wanaweza kufika Kolo Chakavu peke yao duniani.
Kwani wewe unazungumziaje hilo sakata la kufungiwa kwa baadhi ya wanachama na mashabiki wa Wekundu wa Msimbazi Simba?
Katika maisha ukitaka kugundua watu wenye roho za ubinafsi ni wale watu ambao hawapendi kuambiwa ukweli. Na hata kama nyumbani kwako umemuoa mwanamke, ukimwambia ukweli amenuna, huyo mwanamke hastahili kuwa na wewe ndani, sio mwanamke. Na ukiwa na watoto ambaye ukimfundisha mwanangu kuwa na tabia njema, anakasirika, anaona kama baba unamnyanyasa, huyo mwanamke, yani huyo mtoto hastahili kuwa katika watoto wema kwako wewe. Umenelewa? Wala hawezi kuwa na roho ya kukutunza kama mzazi. Binadamu ameumbwa na udhaifu, na kila binadamu aliyeumbwa na udhaifu anayo haki ya kurekebishwa na akarekebishika. Na binadamu aliyekuwa bora ni binadamu yule ambaye anasikiliza madhaifu yake. Walichokifanya uongozi wa Kolo Chakavu wameteleza.
Kwa ombe radhi au wafungulie?
Ni hiari yao, kwa sababu sifa ya kuomba radhi haitafsiri kama mtu amekosea. Mtu kusema neno samahani sio kwamba kakosea, bali ni muungwana, anadumisha uungwana. Kwa hiyo wana uwezo wa kuisema samahani, umenelewa, kwa kutumia uungwana, kitu ambacho hata kwenye klabu zetu hakina tamaduni hizo. Hivi unajua kuukosa ubingwa ndani ya msimu inatakiwa taasisi iandike barua ya msamaha kwa mashabiki? Yaani klabu yenye uungwana utaiona tu. Mwisho wa msimu tumepoteza ubingwa sisi Kolo Chakavu, tunaandika taarifa ya samahani kwa mashabiki zetu kama vile tunavyoandika taarifa za kuwafungia
Lakini siwaga wanawaposti, wanawaambia, wanawashukuru kwa kuwasapoti msimu mzima.
Kwa hiyo wewe kila siku unashukuru baada ya kusapotiwa, lakini huwezi kurudisha shukrani, huwezi kurudisha samahani baada ya kuwa umeteleza. Hivi unajua umemwathiri kiasi gani yule aliyokuwa nyuma yako wakati anakusapoti? Watu wamepigwa na jua, wamepigwa na mvua, watu wamevunjika miguu, watu wameacha marehemu, watu wamesafiri kutoka mikoani wamekufa. Watu leo tunavyozungumza na wewe hawana miguu, hawana mikono. Watu wametengeneza ulemavu wa maisha. Watu wamepoteza macho kwa sababu ya vilabu vyetu vikubwa ndani ya ardhi ya Tanzania. Alafu wewe kwa neno lako dogo ninakushukuru kwa kunisupport bila kujali thamani yake na ubora wake wa yeye kuhangaika kwa kumtaka radhi, kumwambia samahani kwa kupoteza ubingwa, maana ulinisupport. Unajiona ni muungwana. Main point na main target, kile walichokifanya uongozi wa Kolo Chakavu wameteleza. Jukumu lao wakishaurika washaurike, wanapokuwa wameteleza washaurike. Ni kweli uongozi wa Kolo Chakavu msimu huu umeteleza kwa kupoteza vikombe muhimu ndani ya ligi. Kwa hiyo wakisema wanaleta maandamano, mashabiki wa Kolo Chakavu walikuwa wanayo haki, isipokuwa tu maandamano hayo yasivunje amani ya nchi. Ndio maana nchi yetu ndani ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaruhusu maandamano ya amani. CCM iliruhusu Chadema kufanya maandamano ya amani wakina Tundu Lissu na mvua inanyesha. Ina maana sisi chama chetu tawala hakina macho sahihi. Waache ubepari usiokuwa na maana. Kama mtu anaamua kufanya maandamano dhidi ya kile ambacho alichokifanya, au basi akaamua asifanye maandamano akatumia social media kukufikishia taarifa, kuwa muungwana kumsikiliza. Msingi tu asivunje.